Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupenda habari moto moto kutoka sehemu tofauti tofauti, kutoka kwenye mitandao ya kijamii na hata vitu ambavyo havikusadikika au havikuwezekana kupostiwa mitandao ya kijamii baki, lakini tunakusogezea sisi Fety Media sababu tunakuwa na vitu vya kwetu peke yetu. Vitu habari za kwetu peke yetu, nikizungumzia za kwetu peke yetu bwana, zile za chini chini tunakuletea kutoka hapa Fety Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe na kutani on notification channel pendwa kabisa hii ya Tanzania na wasio wa Tanzania. Popote ulipo unataka burudani nzuri, ni cha msingi nao ni kwenda kubonyeza subscribe na kutani on notification, utakuwa ushamaliza mkataba. So baada ya hapo ni kuendelea kufurahia, kuenjoy habari moto moto kutoka Fety Media. Usisahau kushare links kwa marafiki, ili wenyewe wapate kujua kwamba kuna media ambayo anakuwa na habari nzuri za kumfurahisha na kumfanya hajihisi naye yuko ulimwenguni katika watu ambao wanaishi maisha, basi awe mmoja wao watu kwa anakuwa na enjoy na unapata bless up kutoka kwa Mungu. Unajua nini? Twende moja kwa moja kwenye habari kubwa ambayo iliongelewa sana huko nyuma, lakini sasa hivi imekuja na makali yake makubwa zaidi kutokana na kile kitu ambacho Anjella amekifanya kimetokea na msanii kutoka pale lebo ya Kings Music, si mwingine ni kijana mwenye kisauti fulani hivi kutoka pale Konde, kutoka pale Kings, namzungumzia Vanilla, msanii wa Alikiba as you see all there. Kwa cha msingi tuende moja kwa moja kwenye habari hii, kwa sababu kuna mengi makubwa ambayo ulikuwa yafahamu, utakwenda kuyafahamu kupitia habari hii. Why collab na Anjella Vanilla? Kunani? Kuna uwezekano wa binti kuja Kings? Inawezekana, inawezekani. Tuende moja kwa moja ukapate kujua mengi kuhusiana na habari ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo. Cha msingi ni kusubscribe na kutani on notification ili habari zinapokujia bwana unakuwa unaburudika bururururu. Niko na mwenzangu anafahamika kwa jina la JR Hassan. Moja kwa moja tutakwenda kusogezea habari leo shiba kuhusiana na binti Anjella na Vanilla na King mwenyewe akiwa humo ndani, kwa sababu kuna mengi yamezungumzika baada ya ile collab. Watanzania kama unavyojua wako sagi ya kuzungumza. Baada ya collab tu wakazusha. Katika kuzusha kitu kimehappen. Niko na JR Hassan hapa. Mlomo vipi?
Hapo hapo vipi mzee?
Safi safi. Vipi maisha mtaani? Vipi Fety Media unaionaje kwa sasa hivi?
Mungu anasaidia, tunazidi kwenda mbali zaidi na mtaani huko kupo fresh, lakini kwa mtazamaji ambaye anataka kujiunga na hii familia yetu ya Fety Media, nimkumbushe tu atasubscribe, atabonyeza alama kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia Instagram pia tunapatikana kama Fety Media, akitufollow yani atakuwa ametisha kinoma noma, au sio? Ukibonyeza alama kengele utakuwa inakurahisishia kwa sababu habari zitakuwa zinakujia kama message vile. Itakuwa rahisi zaidi wewe kuzipata habari zetu, sio mpaka uende ukasearch pale Fety Media kumefanya nini. Unazipata kwa haraka zaidi. Yeah.
Bana, unazungumziaje kwanza collab ya wasanii hawa ambao kamwe kabisa hatukuwahi kufikiria Watanzania kama ingetokea kwa sasa na hata mbeleni, collab ya Anjella na msanii kutoka Kings Music. Japokuwa Anjella asha move kutoka kule Konde Gang, lakini hatukufikiria kwa haraka hivi karibuni angekuja kuachia ngoma na Vanilla kutoka pale Kings. Unaizungumzia kwanza hiyo collab na vile vile unazungumzia hii combination ya watu wawili?
Collab ni nzuri na mimi binafsi ningeomba wafanye hata ngoma tatu kwa sababu wamekutana, wamefanya kitu kikubwa na kitu kizuri ambacho mashabiki wanakitaka mtaani kwa sasa hivi walikuwa wamekimisi. Unajua tumezoea kusikiza magoma makele makele, mama piano. Wamefanya ngoma ya kistaarabu imetulia, Bongo Flava lili ambayo watu wengi tulikuwa tunaikosa kwa muda mwingi sana. Yaani kwa nadra sana tunaipata. Kwa hiyo ni wasanii ambao wakifanya hata ngoma 7 hazitochokwa. Yeah.
Wao ni kama wanatembelea ile upepo fulani wa lebo ya Kings. Maana tuna lebo ya Kings kidogo kwenye masuala ya mapiano, like imewapitia kushoto. Huo ni kama na hizo ni protocol za pale kwenye lebo bana Mapiano bwana tuweke pembeni kwanza, tutafanya baadaye. Lakini kwa sasa bwana, na kuzingatia ndo collab nafanya na bibi hapa kidogo, mapiano weka pembeni, wacha tuimbe ule muziki wetu ambao umependwa na wazidi kupendwa sehemu mbalimbali ulimwenguni.
Hamna, mbona mapiano waga anafanya, lakini ila hajabezi sana, yani hajawekea sana kipaumbele kwa sababu Kings Music ni watu ambao wanaimba Bongo Flava lili na ndio maana wanafika mbali zaidi. Japokuwa sasa hivi muziki wa mapiano ndo umenani sana, soko lake kubwa sana, lakini wenyewe hawajataka kushobokea kwa sababu wanajua pale kuna vipaji, pale sio gaigai, pale kuna vipaji ambavyo vimeenda pale Ni hatari bro.
Sio vya kuungaunga.
Sio vya kuungaunga mpaka uende pale ujue wewe unajua sana, una uandishi, una sauti na unajua mziki. Yeah. Ndio maana ukiangalia sana asilimia nyingi ya wasanii wa Kings Music unakuta ni msanii lakini ni producer. Ana sikio la mziki. Yaani ukiwa na sikio la mziki pale panakufaa. Yeah.
Kwanza kwa kolabo hii ya Vanilla na Anjella, kwa upande wako nadhani Alikiba ameparticipate vipi hapo kuhususani katika hiyo kolabo yao? Maana yeye ni kama ni CEO pale, kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kitu fulani. Kwa upande wako nadhani yani ule yani ameshiriki vipi kujaribu
Kuipush.
yeah.
Unajua mziki mzuri unajipush wenyewe. Kwa hiyo hata Alikiba asiporuhusiwa kuipush lazima mziki tu utajipush wenyewe. Mziki mzuri haujifichi kaka. Yeah, binafsi ningetamani sana Anjella awe ni mwanamke wa kwanza kwenda pale Kings Music. Apewe na gari lake kwanza. Aendeshe kwanza, drive. Japokuwa sijasema kwamba ana gari, ila Kings Music akae pale apewe heshima na gari yake nini. Kwa sababu
Na hapa tunaona hamna demu yoyote pale katika ile crew yao pale, naweza kumzungumzia katika lebo yao tujaona msanii wa kike. Kwa haraka haraka huwezi kufika kwamba Anjella anaweza kawa the among of pale WCB Kings.
Kings Music. Yeah, inawezekana kwa sababu ujue lebo zote washaweka msanii wa kike. Kwa mfano kama Konde Gang walikuwa na msanii wa kike na Wasafi wana msanii wa kike Zuchu kwenye Dalini. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wanahitaji sana msanii wa kike. Kwa hiyo hata Anjella akienda pale panamfaa sana, kwa sababu ni mwanadada ambaye anajua. Wewe mwenyewe unaona akitoa ngoma jiwe, yaani mwandishi mzuri, anajua, anajituma, ni mvumilivu. Yaani kila kitu anacho yani. Sikio la mziki, mziki wenyewe anaujua, yani panamfaa sana kama shabiki.
Yeah. Lakini previous tukirudi nyuma tunakutana na jambo ambalo alizungumza mwenyewe kwamba yeye ni binti ambaye amekulia katika familia ya dini na wazazi wake walikuwa na all the best, walikuwa na mbariki bwana akafanikiwe mwanetu hivi na hivi. Oh, ni kwa hatua hii ambayo amefika sasa Anjella hawezi akatunga kanyimbo fulani hivi kakusema thanks God for give me another chance kutoka Konde Gang but now niko still alive, watu wananitambua na nini, nyimbo fulani kama za kina Ommy Dimpoz baada ya kuumwa au za yani kushukuru tu kwa kile kitu ambacho kidogo Mungu amekupatia yenye maadhi ya gospel fulani, kama sio gospel, yani madini dini fulani hivi.
Unajua huwezi jua maisha yake yeye anaishije. Unakuta mtu mwingine kila siku anajifungia ndani anamuomba Mungu, anamshukuru. Japokuwa wanasema ni vizuri sana kumwimbia Mungu kwa sababu Mungu anapenda, Mungu anatakiwa apewe sifa yani. Asifiwe muda wote. Yaani sisi Mungu ametupa vitu vingi sana, ametupa uhai, ametupa nini, lakini hatuwezi kujua pengine ana nyimbo zipo studio ama anazo yeye kwenye flash, au kila siku yeye anatenga muda anamshukuru Mungu. Unajua Mungu lazima umshukuru tu, utake usitake, lazima umshukuru Mungu. Yeah.
Nikushukuru sana Waje Alastin.
Asante sana.
Nikushukuru na wewe mpenzi wetu ambaye umekuwa na sisi toka mwanzo tumeanza mpaka sasa tuna sign out. Fety Media tunakupenda sana. Fety Media, better for life.